Aki please, please. Kubali. Mimi ni binadamu, please.
Binadamu na binadamu na nini?
Nakupenda.
Hizi vitu. Hizi saa ni nini umeweka bro?
Mimi nakupenda. Acha na vitu za please.
Ah, we achana mimi bana. Eish.
We uncle, achana na mapenzi. Hata Yesu alikuwa single. Vitu zingine ni peer pressure.
Junior, umemaliza homework?
Hapana, lakini yetu ni rahisi.
Ni rahisi aje na tuliambiwa tuandike kuhusu mtu hana pesa. Na mimi sijui mtu hana pesa.
Niko na idea, lakini lazima unilipe kwanza.
Nikulipe Junior, mimi sifanyangi kazi.
Exactly. Wewe ndio huyo mtu mwenye hana pesa. Andika kujihusu.
Junior, Junior, nimekuita mara ngapi?
Mara mbili. Lakini nitakusaidia under one condition.
Condition gani Junior?
Utaniosha vyombo leo.
Okay, sawa, haina shida.
Nice. Good afternoon, uncle.
Oh, Junior and Amasha,
Yes.
what are you both doing?
Homework.
Oh, you're doing homework.
Yes.
Yes, you should work hard in school. I want you to achieve greatness. Nataka mkuwe mtu mwenye mnatamanigi, mwenye unaniambia unataka kuwa daktari. All of you want you to be great people in this nation, okay? Yes, unafanya homework kuhusu nini?
Kuhusu mtu mwenye hana pesa.
Oh, mtu mwenye hana pesa, that's very simple. Hiyo ni rahisi sana. Sio si unajua? So, mnaandika nini hapo kwa hiyo kitabu sasa?
Tunaandika kuhusu wewe hunanga pesa.
Junior, Amasha, unaandika kuhusu mimi juu sina pesa?
Eh? Eh? Amasha, unaona watu wenye wananga pesa wanapenda kumotivate hivi watu.
Nonsense.
Uncle wa achievers. Nataka tu achieve na walishinda kuachieve.
Junior, ukweli huuma, unaweza dhani yeye ni tajiri.
Junior, nikifungua macho nisiwapate hapa.
Junior.
Yeah.
Kutoka ile time yenye nilikutuma sasa ndio unarudi. Kwani umeendea maziwa Japan?
Hapana daddy.
Na kwani umekaa hivyo na duka iko tu hapa?
Kuna mzee mwenye alikuwa anatafuta 1,000, alikuwa ametupa hapo kwa duka.
I just hope ulimsaidia. As a Christian, Mungu anapendanga watu wanasaidiana. Si ulimsaidia?
Hapana daddy, nilikuwa naikanyaga.
Junior. Tabia gani hiyo? Hiyo tabia gani? Nani amekufunza hiyo maneno? As a Christian unafaa umsaidie kutafuta hiyo pesa na unazikanyanga. Hebu chukua hiyo pesa uende umrudishie haraka sana.
But daddy, sina hiyo pesa. Nilikuja nikicheza chezanga ikapotea.
Haya. Enda basi ujitayarishe uende hell. Utaenda hell wewe. Jitayarishe. Enda ujitayarishe ukaende hell. Toka hapa. Toka hapa.
Unakaa vizuri hapo ni kama unafanya kitu mzuri. Stupid boy. Mtu mjinga tu. Sasa Christian anafaa arudishe hizo pesa. Si kunyanga pesa. Sasa Mungu nani zinapotea? Kama amenidanganya.
Ai, hapa kuna kashida bwana. Kuna venye vitu, ai, vitu hazipelekani vizuri. Yaani mtu unamaliza college, hakuna kitu inabadilika, hakuna hata.
Uncle, tulia, maisha itakuwa sawa.
Eh? Ai, maisha itakuwa sawa wapi? Jua inawaka kila siku, ai. Kila kitu ni normal every day. Kuna kitu inabadilika. Ai. Ai, hapana mbona.
Niko na idea.
Idea? Kuna idea gani?
Uncle, si kuna wezi.
Yeah, wezi ni wengi sana.
Walevi na watu wabaya huko nje wameshinda serikali.
Ni kweli.
Uncle, unaona aje ukifungua police station yako?
Okay.
Ona, unawakamata, wakitolewa wanatolewa na pesa. Unaonaje?
Wenyewe haki ya nani? Hakuna kitu itaibadilika kwa hii maisha.
Utakufa na umaskini wewe.
Hii maisha itaibadilika.
Ukitaka maisha ibadilike, badilisha akili yako kwanza.
Junior, wakati utakuwa mkubwa ungetaka kuwa nani? Junior, nakuuliza, wakati utakuwa mkubwa kama mimi, ungependa kuwa nini? Junior.
Sasa sielewi swali yako.
Na nini?
Ati umeniuliza wakati naenda kuwa mkubwa kama wewe?
Eh. Unacheka nini? Sipendangi madharau. Nimeenda kazi.
Maswali zingine ni ngumu. Hata kama ni wewe ungesema nini?
Okay.
Son, can you do me a favor?
Yes, Daddy.
Call me a taxi at noon, okay?
Okay, Daddy.
Thank you so much. Let me sleep a bit. I'm so tired, okay?
Okay.
All right.
Taxi. Taxi.
Sorry to hear.
What? Taxi.
Taxi?
No, you said I call you taxi at noon.
Wait, you're calling me taxi?
But you said I call you taxi.
Huh. Stupid boy. I meant you call me a taxi at noon. Don't call me taxi. What time is it? I'm getting late.
I'm sorry, Papa.